Mwenyekiti na kamati yako siasa ya mkoa, tunaomba jambo moja tu, tendeni haki. Kila mwana CCM ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Wakati wa uchaguzi ukifika, nafasi zinakuwa wazi na kila mwana CCM ana haki sawa. Wakati wa uchaguzi tusizuliane mambo ambayo hayako. Mwana CCM ni mzuri, hodari, mchapakazi. Uchaguzi ukifika anatengenezewa mizengwe ambayo haipo. Anaambiwa alikuwa tapeli, amekula hela, hela zenyewe wala hajawahi kuzishika. Tusizuliane, lakini tuwaruhusu wana CCM wapige kura, wamchague mtu wanayemtaka kugombea nafasi, sio mtu ambaye ametengenezwa. Sijui mnanielewa? Nakwenda mnasema huyu sasa tunamtaka fulani, na huyo fulani unayemtaka kumbe amekupa fedha. Rushwa. Rushwa ni adui wa nini? Kila mtu apate nafasi sawa. Ila na ninyi nawaomba, si kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Tafuteni mtu ambaye jamii inamkubali, mtu anajituma, mtu anayejitolea, au sio jamani? Sisi tunamtafuta mtu ambaye tukiangalia mtaa wetu huu hapa, watu wote wanasema tukimpata huyu CCM itashinda. Mnamwacha, mnakwenda kumchagua rafiki yako, matokeo yake CCM inaanguka. Kuna watu kwenye jamii wanaheshimika, hawana maneno mengi, si kimbelembele, hawatoi fedha, ni watu wanaheshimika, wanakubalika, wanafanya kazi na wenzao. Washawishini nao wagombee. Uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwaka ujao, ndugu wana CCM wenzangu, utakuwa na ushindani kuliko ulivyokuwa 19 na 20. Sijui mnafahamu. Kuna sheria imetungwa bungeni na ningeomba muisome mkipata nafasi. Sheria hii inapatikana kwenye mtandao wa bunge, nendeni mkaisome. Kuna sheria inaitwa sheria ya uchaguzi wa madiwani wa bunge na rais. Kuna sheria ya tume ya uchaguzi na kuna sheria ya vyama. Sheria hii inaeleza namna gani mtu achaguliwe mpaka apate ushindi. Lakini kwa serikali za mitaa kuna kanuni zinazoongoza tangu uteuzi mpaka kutangaza matokeo. Ni vizuri ukazifahamu hizo kanuni kama una mpango wa kugombea nafasi yoyote. Kama huzifahamu kanuni, uwezekano wa kuzivunja ni mkubwa, na kwa hiyo uwezekano wa kutamkwa kwamba umeshindwa ni mkubwa vile vile. Sasa niwaombe kwenye nafasi yetu, nafasi za uongozi, hiki Chama cha Mapinduzi, moja ya mambo yaliyofanya chama hiki kimeendelea kudumu, la kwanza ni demokrasia ndani ya chama. Siku tukiminyaminya demokrasia ndani ya hiki chama, hali yetu itakuwa mbaya. Lazima kila mwanachama ajue ana nafasi sawa na mwenzake. Muda wa uchaguzi ukifika, nafasi ziko wazi, kila mtu anajua anaweza kuchagua na anaweza kuchaguliwa. Demokrasia hiyo vile vile inatoa nafasi kwa mwana CCM kutoa maoni, kutoa ushauri, kukosoa kwa uhuru bila kutiwa kashikashi. Kwenye vikao kama hivi ni marufuku kumzuia mwana CCM kunyosha mkono na kusema anavyofikiri. Wakati mwingine sisi viongozi tunaokaa mezani tunajua kuna watu fulani fulani wakizungumza watatukwaza. Sema hey, nani anataka kuchangia? Wanasema yule pale na yule pale. Kuna mtu kanyoosha mkono karibu kwa saa mawili, hapewi nafasi.
Wanapewa wengine. Unamwogopa huyo kwa sababu ni msema kweli, akisimama atasema ukweli, na watu hawapendi ukweli, na msema kweli mpenzi wa Mungu.